DMK TV, a lifestyle experience.
Kwa majina yangu naitwa Jane Dogori, MCA wa hii area. Kitu saa 9 ya usiku na dakika 20 hii moto kulipatikana moto kwa hii nyumba na hii nyumba ikashomeka. So tulikuja hapa na tukajaribu sana vile tuwezavyo kutoa hii moto, lakini hatukuweza kwa sababu wakati simamoto ilikuja barabara ilikuwa kidogo, so tukajaribu kuingilia saidi ya juu ikakataa, tukaingilia chini ikakataa, lakini watu wa hapa walijaribu sana kwa sababu walikuja na madoo, tukajaribu na moto ikasima kidogo, lakini watu wa simamoto ilikuja ingine na tukaweka sasa hiyo pipe mbili ndio iliweza kuingia hapa na tukazima. Hatukujua vile kuliendelea na lakini tunaangalia tujue ni nini haswa ilifanyika ili moto ikatokea hapa. Kwa ningesema kwa hii kijiji, naomba watu wetu, kwa sababu mnaona hii barabara nyingi huku ya kuingia kwa watu sinakuwa watu wamejenga kwa barabara na kuna pengine fence iko kwa barabara. Kwa hivyo tutakaa chini sisi wote from chief, headman na mimi pia tujue vile tutasaidiana mpaka MP ndio hii barabara iwe kubwa. Tukienda pahali ili gari iwe ikiingia, lazima sisi wote tukae chini tujue vile tutasaidiana juu ya hizi barabara, kwa sababu kama hii barabara ingekuwa kubwa tungekuja in time, hii shida haigepatikana. Lakini kwa vile fences iko kwa karibu na barabara, sasa hiyo hatungeweza kuingia. Pia kwa watu wa Kenya Power, Tukiangalia hii barabara kuna post iko kwa barabara kabisa. Pia kuna pahali wangeingilia, lakini hiyo post iko kwa barabara. So tutashikana sisi wote from our Kenya Power na sisi viongozi ndio tuweze kila pahali tuende tukiangalia wale wako barabara, tunaleta safia na tunaendelea kufanya hiyo kazi ndio barabara ziwe kubwa.
Moto ilianza saa 9 na dakika 20 na hii nyumba ilikuwa ya room 6. Watu wa hii kijiji walijaribu, wa hii Muthure village walijaribu sana, lakini moto ikawa kubwa. Kijana alikuwa aokolewe, lakini kabla hajaokolewa akarudi nyuma kidogo aokoe msichana. Sasa nyumba, moto ikawa kubwa sana, ikawa shida. Tungeomba tu angalau uchunguzi ifanyike, tujue kiini hasa cha moto. Yeah.
Jina yako?
Majina yangu ni Hana Wairimu Kihara.
Mimi naitwa Nungari Moshai na huku ndio kwetu, naishi pale juu, and we were woken up by the siren around 3ish, ikapiga ikalia for a long time and then tukasikia nduru and then kukatulia. But after coming here we've just found out that we've lost two people, a guy na msichana, wamechomekea kwa nyumba. So we are urging the government to come watupanulie hizi barabara because the ambulance and the fire station haingeweza kuingia because of the two roads are too narrow. So I urge the government to come in, watutengeneze at least that will have easy access kuingia na kutoka. Mimi nilisikia tu siren ikalia for a long time and then now in the morning ndio na find out ilikuwa moto because there was no sign of moto ama nini, ilikuwa tu na watu wa kijiji wakajaribu kuzima hiyo moto, but even when the fire station came in haingeweza kuingia because as you see hizi barabara ni konde sana. So tunauliza serikali at least wakuwe na plan waku kuzipanua so that from unaweza ingia hivi utokee hivi ama unaweza ingia hivi utokee hivi, so that way we could have saved those lives.
Ndatigirwo atĩa ndagĩka ya mũico ndarĩhire mũndũ kiugo kĩrĩa ndagĩka ĩyo mũthigari ũcio anjĩrire anjĩrire to rĩu mũtigo gĩtigwo no gĩ hau.
Ĩni. Ĩĩ. Na gũkũ kwa Njogu ĩ. Ciana cia Njogu nĩ ihĩte. Ĩĩ. Aca, matikaraga nyũmba ĩmwe. Kĩrĩa ciana icio ũcio kabu ũcio wa mũtumia ũcio ũngĩ maikaraga na mũtumia.
Mũndũ ũrarĩ nginya na ndũkũ. Mũndũ ararĩ na rwĩmbo. Ũyũ mũndũ ũrona kũu. Nĩ ahete wĩra nĩ mũndũ. Ndakwĩrwo nĩ mũndũ ũrarĩ na ndũkũ. Ngai.
Ya mwanake na mũirĩtu na mũtumia wake. Rĩu ti ĩrĩa yarĩ ya cũwe.
Kwa hivyo ni kuongea tu, ukianza ukiongea tu hakuna utafanya nini.
Ndĩramona gũkũ.
Kwa
Njetereire njigue nĩ atĩa gwekwo.
Rokira mahato kimaikagia rĩrĩ. Drama.